Tuko na our chief officer, Madam Joyce Nzese, ambaye ni chief officer katika Nakuru County. Then tuko na our manager, municipal manager katika Naivasha sub county. Pia tuko na Madam Damaris ambaye anafanya kazi katika ofisi ya Mheshimiwa Gavana. Tuko na Duta ambaye ni coordinator pale Olkaria Ward. Tuko na pia ambaye ni wa hapa Hell's Gate, Bishop Joseph, asante sana, ambaye ni ward coordinator wa hapa. Nitasema tu maneno mawili kabla niweze kusoma hotuba ya Her Excellency Governor Nakuru County. Na mambo mawili ambayo ninataka kusema ni kuhusu the entertainment moja ambayo tumepewa hapa na Shushuli na wale watu ambao waliweza kutupatia siku ya leo ambayo ni ya Jamhuri ambayo tunaweza kucelebrate. Na tukiangalia kwa zile other holidays, tuko na Madaraka, then tuko na Mashujaa, then tutakuwa na Jamhuri. Katika hizo tatu ambayo tunapata ya leo ndio ina crown the whole celebration ambayo Kenya tulipata the freedom na tulipata ile uongozi na kuweza kujimudu sisi tukiwa kama Kenyans. Na nilikuwa ninaangalia kwa nini nimesema Shushuli. Shushuli katika ile entertainment yake, wakati alipokuwa anafanya ile, kwa wale ambao wanafanya hesabu, that is pure coordination. Ukimiss coordination, hiyo kitu itaanguka. In as much tunaweza muona ni mtu wa chini, but then the coordination, it is what many people cannot be able to do it. Wakati unarusha hizo vitu tatu na unaweza kusema coordination, it is something ambayo kila kiongozi ambaye ako kila mahali unafaa katika hiyo hali, kwa sababu inamaanisha utaweza kujumuisha mambo yote katika pahali ambapo ulipo na kuwakilisha wengine na kuwapatia uongozi ambao ulioko. Kwa nini nimeleta wale ambao walipigania ama wale ambao walishiriki ndio tupate freedom? Kama wale watu hawangekuwa na that proper coordination, hatungepata uhuru. In as much we are standing to celebrate what Kenyans have gotten, kama wale hawangeweza kutembea pamoja, hatungeweza kufika hapo. Then iko na muhimu gani katika siku ya leo? Ni kumaanisha tuko na jukumu ya kila mtu ambaye unajiita ama unajitambua kama kiongozi, ya kusema katika mambo yale yote ambayo uko nayo, ukisema wewe ni kiongozi, ni lazima coordination yako iwe inaelekeza watu kusonga mbele, kuunganisha watu pamoja, kuwaleta pamoja, na si kwa ajili yako binafsi, ila ni kwa Kenya yote, kwa sababu wakati ambapo tunasema jamii yote, tunasema sisi Wakenya wote. Na iwepo nitasema hivi kwa sababu katika serikali sana sana we do not deal with individuals, we deal with community, because when communities grow together, the country grows. Kwa hivyo, the main agenda for this meeting, ningependa wakati unapojiita kiongozi, look what is the coordination you are giving. Angalia kama kwa maongeo yako unapoteza watu, angalia kama kwa matendo yako unaunganisha watu, then you get the difference of a leader that you are. Na kwa ruhusa hiyo, niseme nitaweza kusoma hotuba ambayo ni ya Her Excellency ambayo tutaisoma katika hapa Naivasha. Na nikisema tu hivi, kama ninavyokuwa nikisema kwa the other previous celebrations, let us continue embracing each other. Wale ambao tunaongea tuweze kuongea yale maneno ambayo ni ukweli. In a meeting nilikuwa juzi, niliambia watu, at times we as leaders, we pity the common mwananchi, kwa sababu we tend so much to think what they are saying before proving kama yale ambao wanatuambia ni ya ukweli. Na juzi tu niliona tu nikibishana na mtu anasema the county employees Have not been paid. Na unataka kubishana na mimi mwenyeji nimehakikisha kuwa amelipwa. So what information are you giving the public? It is a pity, na mimi ninaendelea kuhimiza. If you call yourself a leader, kindly confirm the information that you're giving to public. Because many times we are misleading the public, we are getting bad leadership, then the entire 5 years mnakaa mkilalamika. Why are you complaining? Tunapoendelea, tafadhali ninaomba tuweze kudhibiti ule ujumbe wote ambao tunapewa na kiongozi ambaye ni yule yoyote na katika ofisi, kwa sababu katika zile ofisi ambazo zimepatianwa kuna yale maandiko, kuna yale maneno na kuna ule ukweli ambao utaupata pale. So nitaweza kusoma hotuba ya Her Excellency ambayo ni hotuba ya Mheshimiwa Susan Kihika, gavana wa kaunti ya Nakuru, wakati wa sherehe ya siku kuu ya Jamhuri tarehe 12 Disemba mwaka wa 2025. DCC wetu, waheshimiwa wote na wananchi wazalendo wa Naivasha Sub-County. Leo tunapoadhimisha sikukuu ya Jamhuri, tunakumbuka siku ya kihistoria ambayo Kenya ilisimama kama taifa huru, ikiwa imeunganishwa na ndoto ya ustawi, haki na heshima kwa wote. Miaka 62 baadaye, ndoto hiyo bado inatupa matumaini. Inatukumbusha wajibu wa kujenga nchi yenye fursa kwa wote, ambapo kila kaunti ikiwemo Nakuru inakuwa mfano wa maendeleo bora. Kauli mbiu ya mwaka huu ni utalii, wanyamapori, mikutano, motisha, makongamano na maonesho. Ina umuhimu mkubwa katika Nakuru County inayobeba ahadi ya utalii wa Kenya. Ni maeneo machache yanayoweza kujivunia uzuri wa asili na urithi wa kitamaduni wa nchi kama Nakuru. Kuanzia mbuga zetu mashuhuri, mandhari ya kuvutia ya bonde, wanyamapori wenye ustahimilivu hadi ukarimu wa watu wetu. Nakuru ni taswira halisi ya utajiri wa kiutamaduni na kiasili ya Kenya. Rasilimali zetu za utalii ni pana, za kipekee na zimekita mizizi katika historia. Ziwa Nakuru, maarufu duniani kwa ndege wa flamingo na hifadhi ya faru, linabaki kuwa hazina kuu. Mandhari ya kujitoa ardhi ya Naivasha, maeneo ya kale ya Hyrax na Kariandusi na mabonde ya kuvutia yanayoeleza historia ya maelfu ya miaka. Kwetu utalii ni nguzo ya uchumi pekee, ni sehemu ya utambulisho wetu. Tunapojenga Nakuru ya kesho, tumejikita kuunda mfumo wa kisasa wa utalii wenye ushindani, endelevu, jumuishi na unaowezesha jamii. Katika miaka 2 iliyopita, kaunti imeharakisha ukuzaji na uendelezaji wa bidhaa za utalii. Kupitia Bodi ya Utalii ya Nakuru, tumeimarisha chapa ya eneo letu, kuboresha viwango vya ukarimu na kuongeza mikakati ya kutangaza Nakuru kama kituo cha utalii cha kitaifa na kimataifa. Kampeni yetu kuu, Tembea Nakuru, imepaza hadhi na vivutio vyetu ikiwemo mpango ya Mto Njoro, chemichemi za Kainaine, kasiri ya Lord Egerton, hifadhi za Hell's Gate, Ziwa Naivasha, kreta ya Menengai na utalii wa kitamaduni. Leo tunaitambua pia Subukia ambayo ni kitovu cha utalii wa kiroho chenye utulivu mkubwa, ikiwamo mahali pa sala ambapo Wakenya wote hujumuika kutoka kona zote za nchi. Nakuru inaibuka haraka kama kitovu cha utalii. Nafasi yetu kijiografia, uwezo wa mijini unaokua, miundombinu ya kisasa ya sekta thabiti ya hoteli vinaifanya Nakuru kuwa mwenyeji bora wa makongamano ya kitaifa na kikanda.
Ukuaji wa jiji la Nakuru na Naivasha kama vituo vya mikutano imeongeza hoteli, kumbi, burudani na huduma za usafiri, na hivyo kuunda ajira ya kuimarisha biashara. Utalii lazima ubadilike kwa ujasiri. Wasafiri wa baada ya janga wanatafuta afya, asili, uhalisia na urahisi wa kidijitali. Biashara zetu lazima zikubali uwepo mtandaoni, kiotomatiki na huduma za kibunifu. Dira yetu ni dhahiri: kuimarisha utalii, kuboresha ukarimu, kuunga mkono katika biashara, kulinda wanyamapori na kuinua Nakuru kuwa kitovu cha juu utalii, wanyamapori na mikutano Afrika Mashariki. Pamoja na utalii, maendeleo lazima yawe jumuishi. Katika afya, tunawekeza takriban asilimia ya bajeti ya kaunti ili kuhakikisha huduma bora na za heshima. Mtandao wa vituo 16 vya primary care umeimarisha afya ya jamii. Hospitali mpya zilizoboreshwa katika Kuresoi North, Rongai, Molo, Mai Mahiu, Njoro na hapa Subukia zimepanua huduma za dharura na uchunguzi. Vifaa vya kisasa, CT scan, ICU, vyumba vya upasuaji na mifumo ya kidijitali vinahakikisha huduma bora kwa kila mwananchi. Kilimo ndicho uti wa mgongo wa uchumi wetu. Minyororo ya kipaumbele, pyrethrum, parachichi, kahawa, mahindi na mazao ya mafuta imeona maendeleo makubwa katika Nakuru, ikianzisha zaidi ya ikiwa pamoja ni kuleta usalama wa chakula katika Nakuru County. Katika elimu tunawekeza kwa kizazi kijacho. Tangu tuingie madarakani tumetoa pesa ambazo wanafunzi 1,040 ikiwa ni pamoja na katika 430 million kwa walengwa 48,000 mwaka huu. ECD imeimarika kwa kujenga madarasa 150 mapya na vituo vya umahiri